Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi Sijui Nimpe Nani Moyo Wangu. Katika sehemu ya 3 tulishia pale ambapo ilikuwa ni kisanga baina ya Jamila ambaye alikuwa yupo kifuani mama yake akiwa analia, na baadaye akamwelekeza mama yake kwamba tatizo ni kwamba Jamar tayari ana yule msichana ambaye ni mgeni, ni mpenzi wake, na nimesikia na kuona kwa macho yangu kabisa. Lakini mama alisema kwamba haiwezekani bana. Yaani atakufanyaje ujinga kama huo? Nitakwenda kumueleza kabisa, usijali mwanangu. Mimi nitamueleza, kwani babake tuliongea naye kabisa na hana shida, na alikubali akasema kwamba ataongea naye. Sasa imekuwaje tena? Nitaongea naye mwenyewe, hilo niachie mimi. Lakini na wewe nakulaumu tu, nilikwambia mapema kwamba kama unampenda mueleze tu, mara rafiki yangu, mara kaka yangu, ndo ukome, ndo ujue mchele ya mwana. Hulia kulia hulia mwenyewe. Nani adaki chozi lako sasa? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 3. Basi tutaendelea kutokea hapo katika sehemu ya 4. Mimi director Owen Bana, mtunzi ni Sadala JA. Simulizi imeendelea kuleta kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, inapatikana huko, lakini ndani ya S Mix app unaipata yote, umeona, lakini pia kupitia WhatsApp 0677062012 unaweza kutucheki pia ukaipata simulizi. Twende pamoja basi katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Haina haja tena mama, wao wanapendana, sina budi kabisa kukaa kando kabisa, na sitaki niharibu penzi la mtu mimi. Inauma sana lakini hakuna namna. Hakuna namna kulipokea, kwani tu limenifuata, sina budi kabisa kulikimbia tu. Nitalimudu tu mama, wala hata usipate hofu juu yangu, wala usiogope. Na babake achana naye tu, mwanaume si Jamali peke yake. Nitapata tu mwingine na nitakayejaribu kabisa kuamsha hisia zangu na kumpa huyo. Angali naamini kabisa kwamba haitakuwa copy na kupaste, nitakuwa naanzisha tu kambi mpya kabisa kuutuliza moyo wangu kule ambako sikupapenda kwa moyo wangu mmoja. Na kutambua mama kwamba unaumia na ulitamani familia zetu ziwe ni kitu kimoja tu kupitia Jamali, lakini kama lipo lipo tu mama, hatuna haja ya kuweka matanga tu ndani tungali hatuna hata msiba. Hebu tufurahie lilopita mama, sawa? Alizungumza Jamila kwa sauti ya ujasiri sana, huku kila neno alilokuwa akilitoa akisindikiza na tabasamu ambalo lichuruzisha tu machozi kiasi gani alikuwa anaumia moyoni binti huyo. Najua mwanangu, najua unavyojisikia, najua. Mama huyo mwenye mtoto mmoja tu alimpenda sana bintiye. Kumwona analia ilikuwa ni maumivu makubwa sana moyoni mwake. Alimkumbatia bintiye na kumliwaza kumpiga piga polepole tu mgongoni, kwani uchungu wa mwana haujuai ni mzazi. Basi kama ilivyo ada, Jamila aliamka mapema na kujiandaa kwenda nyumbani kwa kina Jamal. Baada ya kukamilisha maandalizi nyumbani, alimwaga mama yake na kushika njia kuelekea nyumbani jirani kabisa aishipo Jamali. Hakuwa mbali, ni nyumba kadhaa tu alifika, lakini hali ya mazingira yaliyokuwa yalimchanganya sana siku hiyo. Alipiga bumbuazi huku akizunguka nyumba kukagua majani marefu yaliyokuwa ameshika msingi wa nyumba yote alikuwa ameondolewa tu, pamoja na matawi ya mti mpela yaliyokuwa yameanguka yakiwa rundo yamekusanywa vizuri kabisa na yanateketea kwa moto. Hakuishia hapo, Jamila aliingia ndani na kuangaza kila kitu. Mandhari ya sebule ilikuwa inavutia. Makochi yamebadilishwa na kupangwa vizuri kabisa, huku vitambaa vya makochi vikiwa vinaning'inia nje vikisubiria tu jua litoke vikauke. Si vyombo la kabati lake yani. Hakuwa na harufu ya vumbi ndani humo. Akatoka nje tena kaangaza maeneo ambayo hata nafsi yake ilimsuta alipoona yamesafishwa na kuwa peupe ajabu. Alipiga mikono yake na kuitua kiunoni. Hapo aliamini kabisa kwamba yupo mchapakazi kwenye kazi zake zaidi yake. Moyo wake haukubaki nyuma kwenye hilo, ijapo haukunyanyua kinywa na kunena. Ndani moyo wake ulikuwa unatokota balaa. Maajabu. Yaani kweli huyu mgeni kaja kuchukua ima yangu kabisa. Yaani ana take over. Nikitazama kabisa ngome yangu yachukuliwa kwa macho yangu mawili. Yaani ile tonge ambalo nilikuwa naamini kwamba liko mikononi mwangu nitalibugia tu muda wote ule, sasa naona napokonywa kabisa na halibugia mwingine. Alijisemea moyoni akiwa kando ya mti mmoja wa mpela. Alipotupa macho mbele alimuona Babi akija akiwa na ndoo kichwani. Akajiweka sawa kwa tabasamu la bandia asionekanike kama alikuwa katika mawazo, kisha akajiandaa vizuri ampokee ndoo aliyokuwa amejitwika binti mwenzie. Ulipajuaje kisimani dada? Mwenzangu, yani Kuku mgeni akosi kamba mguuni, alijibu Babi akimfikia Jamila. Naomba nikutue dada. Usijali. Jamila alipotaka kumtoa ndoo ile, Babi alimwepa kisha akaitua mwenyewe na kuninginiza mkononi na kuipeleka ndani. Muda mfupi akatoka. Lo, mi mjinga haswa. Yaani nimeingia ndani nimesahau kabisa kutoka na ndoo. Hebu shika hii hapa nifuate nyingine vile tusaidizane kujaza lile jaba pale mbili tujaze, tuchemshe na chai kamuda nako naona kana kwenda mbio mbio. Yaani ilikuwa ni saa 11 tu hapa itetemea saa ni saa 1 kasoro. Alieleza Babi kwa uchangamfu tu mkubwa, na Jamila akapokea ndoo aliyokuwa nayo Babi, naye Babi akaingia ndani na kutoa ndoo nyingine. Hadi hapa Jamila alikuwa na kiulizo kikubwa sana nafsini mwake. Hivi ni kweli nashuhudia Jamari wangu akiwa anakwenda hivi hivi? Hakika huyo dada yuko smart sana. Yaani kwenye kila kitu, yani ananipiga teke kila hatua nipigayo yani. Nitapita wapi nikupate Jamari? Alijiuliza huku akiwa anamtizama dada huyo mwenye uzuri wa shani. Wanaume kisimani walimtupia macho binti yule ambaye alionekanika ni binti nadhifu sana. Kuanzia yale mavazi yake hadi nywele zake, namna alivyokuwa anazibana, japo Singida ilikuwa ni miongoni mwa mikoa yenye wasichana wazuri, lakini siku hiyo Babi alionekanika kuwafunika wazuri wote wa Singida. Noma sana ise. Kumbe mjini kuna vyombo hivi ise. Nitakwenda siku moja ise. Walinakiliwa jamaa fulani hivyo akiwa anapishana na binti huyo aliyekuwa akirudi nyumbani akiwa na rafiki yake Jamila. Jamari ana msimamo wa hatari sana ise. Hii mijamaa yote imemtolea macho dada, lakini Jamari ndo hana kabisa hata habari naye. Yaani moyo kiburi bwana huyu. Alijisemea Jamila na kucheka wakiwa wanatembea polepole kurudi nyumbani mara baada ya kuteka maji. Tumekuja ndwi, tunarudi ndwi. Yaani hapa sio sahihi kabisa dada. Lazima tutambuane tu, sie sote ni familia moja, alisema Jamila. Naitwa Jacqueline, lakini ukiniita Babi hujakosea, alisema Babi. Oh, napenda sana majina ya Jacqueline. Yaani wanakuwaga ni warembo sana kama wewe. Kawaida, usijali. Mimi naitwa Jamila. Jamila? Naam. Hata hilo jina lako ni zuri pia. Linasadifu kabisa uzuri wako. Na Singida karibu yote wazuri. Asante. Lakini dada, utanisamee kwa yaliyojitokeza jana eh? Usiwe na shaka na yameshapita hayo. Ni kweli, lakini yaonekana kabisa kwamba mna mawasiliano hafifu na Jamari. Shida nini dadangu? Maana Jamali nimekuwa naye namjua kwamba ni mpole, sijui imekuwaje mpaka amekuja mjini karudi na kawa mkali kiasi kile yani. Madam, siku zote Jamila hubadilika kutokana na mazingira na nyakati. Kuna muda analazimika kuwa hivi akiwa mazingira kama haya, na kuna muda mwingine anakuwa vile akiwa mazingira yale. Huwezi niambia mamba anaweza kuwa kasi zaidi akiwa yuko nchi kavu kwa sababu eti anaishi majini na nchi kavu pia. Hata simba unayemuona vile ana mbio sana, lakini hawezi kukimbia majini. Kila mtu ana sifa yake, japo muda mwingine zinaweza kufanana. Usiishi kwa mazoea na ukariri ndugu yangu, mambo hubadilika siku hadi siku, alijibu Babi. Kumbe sio uzuri wa sura tu, hata maneno ya busara pia unayo dada. Hongera, hapo nimekuelewa sana, alijibu Jamila. Na vipi kuhusu uhusiano wenu? Palipo moshi akachokonoa kijiti bila kujua chini yake pana moto kweli kweli. Swali hilo lilisiliba chumvi kwenye kidonda kibichi kabisa ambacho bado hakijapata hata dawa. Ghafla sura ya Babi ikashuka, akawa mpole kabisa na kusimama ghafla. Hata Jamila alishtuka alipoona hali ile, alimgeukia Babi kisha kauliza, mbona umesimama dada? Basi mimi naona yaishe tu. Hii mada ishe hapa, naomba usiendelee sawa, alisema Babi. Okay dada. Na wewe unampenda? Hapana dada, mimi nilikuwa nauliza tu. Sawa, alijibu kifupi Babi. Maandalizi ya chakula yalifanyika chini ya usimamizi wa mabinti wawili waliokuwa wanaongea lugha moja. Hii ni baada ya kumaliza kujaza maji ndani humo. Wakanywa chai pamoja wakiwa wawili tu, huku Jamari akinywa chai na babake ndani. Baada ya kumaliza kunywa chai, Jamari alikuwa na jambo lake kichwani, akamtizama babake aliyekuwa amelala kitandani muda huo na kusema, Baba, nafika mtaa wa pili hapo nikaongea na mzuzu wa kutengenezea gongo. Ili limti hapa litakuumiza siku moja ili. Hapana mwanangu, sijali. Leo nami nitakuwa nataka nifanye mazoezi kidogo tu na binti yangu Babi. Hivi baba, kwa nini unamwamini sana huyo binti? Kakupa nini hata unampa imani yako yote kiasi hicho? He, sina muamini binti yangu, mke wa mwanangu. Hapana baba, jambo hilo futa kabisa kwenye akili yako. Kama nakudanganya unishawishi, hapana. Haitakuwa hivyo. He, nifute?
Kwani Jamila ndo nimefuta? Yaani kila kitu huenda kwa mipango. Mipango yako ilikuwa huyu, Mungu akakuandikia huyu. Sahau kabisa baba, anakudanganya huyo. Wala hata yani. Yaani bila utu uzima wangu unidanganya mtoto mdogo kama yule. Mwanangu, ukimwona nyani kazeeka, ujue kakopa mishale mingi sana. Sio kurubuni rubuni hatuna huyo binti. Labda kama ungesema mimi ni mrubuni yeye. Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Siku zote baniani mbaya, ila kiatu chake ndo dawa. Akiwa kupendezi wewe, mimi kwangu ndio tunu kabisa na pambo la furaha yangu. Akiwa kufai wewe, mimi kwangu ndo arimasi mchangani. Akiwa nini kwako, tambua kwa wenzio wanajiuliza utampata lini. Tuliza kichwa chako mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume, ache kujifaragua tu kama mwanamke. Huyu babi anaweza kuwa daraja lako la furaha ikiwa utamshika kwa mikono yako miwili. Kwani umfanyie usiku atakapochoka, atachoka kweli kabisa na hutompata. Na iwe hivyo baba, hana umuhimu wote ule kwangu mimi. Usimdharau mtu usiyemjua Jamal. Hata kama baba bado hujanishauri kabisa kumpenda huyo binti. Sawa, hao ni mawazo yako tu. Nisikilize kidogo mwanangu, tena kaa chini kabisa kwanza. Acha kusimama wima wima hapa. Hivyo maneno yangu yatakuingia vizuri, kaa chini. Aliniambia baba, nikakaa kitako kabisa kitandani kwake huku nikiwa namsikiliza hoja wake. Naam, naam baba. Mwanamke ana tabia ya kupenda akianzia chini sana na kisha anapanda juu. Anapopenda huanza kwa 1% itakayo kwenda hadi 100, huku sio wanaume. Waga tunaanzia 100 kushuka chini. Kibaya zaidi pale ambapo utakapoonja tunda lake tu, basi ndio upendo ambapo huanza kuporomoka kwa kasi kweli kweli kushuka chini. Lakini kwa mwanamke anapoonja upendo wako, basi ndio penzi lake hupanda kwa kasi kweli kweli, huku wewe ukishuka. Sisemi hivyo eti kwamba umelionja tunda lake, la hasha. Hata kama mjashiriki tendo, hiyo ndo kawaida ya mioyo miwili, yani huwa mwanamke na yetu si wanaume. Kama mwanamke akifikisha 100% na wewe ndio imeshuka 0.9% hivi, basi wewe utakuwa umpendi kabisa. Lakini muda huo yeye ndo atakuwa anakupenda haswa haswa, yani anaona kwamba ndo mwanzo wa penzi lenu yani. Mwanamke anaweza kuvumilia kwenye masimango, matusi, kebei na takataka zote kabisa utakazomfanyia, tofauti na sisi wanaume. Unasubiri akufanyie ili iwe njia ya kuweza kumwacha. Sasa tatizo litakuja pale wewe unapoanza kumpenda huku yeye anakuwa ameshuka na kukudharau. Na hakuna mtu mwenye dharau kama mwanamke aisee. Yaani akikushusha amekushusha haswa. Wewe jione bouncer kwa sasa hivi, usitese hizi zake, ila ikifika siku yako usimtafute mchawi nani. Mwanamke akisema basi na ikawa basi kweli, basi sahau ndugu yangu, utalia hadi machozi ya damu. Atakuangalia kama hakuoni vile. Mimi nimemaliza yangu, yalikuwa ni hayo tu, alisema na kukatisha punde tu baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa. Mgongaji aliomba ruhusa aingie ndani, baba alimpa ruhusa, babi akaingia ndani. Alinitazama kwa muda akaningojea nimsemeshe, lakini hola, sikuwa na nia hiyo, naye alijua kabisa kwamba akamwelekea baba. Baba, mimi tayari nimeshajiandaa, twende zetu. Uende naye wapi? Sio biashara yako kujua, yeye mwenyewe anajua anakwenda ni wapi, alinijibu babi. Du. Baba alinyoka kitandani akiwa anasaidiwa na babi kwa kumnyanyua mikono taratibu kabisa. Kama nilivyokueleza mwanangu, mwewe awindapo kifaranga hapotei hadi amnyakue. Hilo dua la kuku usiseme kwamba litampata, hapana. Utaishia kurusha matepe tu mpaka mfamaji, lakini mwisho wa siku mlango ambao uliwekwa kupita ndio utakaopita kumkimbilia, alisema baba. Babi alikuwa akimfuatilia tu baba alivyokuwa akinitupia dongo la uso. Sikumjibu baba. Wakatoka ndani wakaniacha nikiwa nimeganda tu na maswali yangu ambayo nilikosa hata mtu wa kuweza kumtwika ili aweze kuyajibu. Potelea mbali, sijampenda na sitampenda hadi sasa, sijui hata nimpe nani moyo wangu. Na sina wa kumpa. Kama ni kuto kupenda na stafu kabisa kupenda ningali sikupenda. We, toka lini anauchagulia moyo furaha yake? Macho na moyo huwasiliana na kama macho yatapendezwa na kitu basi hata moyo wako utapendezwa nacho pia. Macho yangu sasa hivi hajavutiwa na huyo babi. Ni ulazimisha moyo wangu kumpenda? Hakuna kitu kama hicho bana. Alafu naanza kumuhisi na ubaya huyu babi huyu. Huenda akawa ni mchawi. Sio kuning'ania huko aise. Au anataka kunitoa sadaka jamani. Mungu wangu, simama mbele yangu na nionyeshe njia kweli kabisa na ya haki. Wapi nipate furaha, lakini Mola wangu nisiingie kwenye dimbwi la huba na huyu mwanamke. Alafu ngoja. Jana nilipanic na sikuweza kuongea na Sudi.
Ngoja nimtafute Jamila anipe simu yake, nitajua ukweli tu huyu faraka pajuaje hapa. Nilijiwazia sana nikatoka na kumfuata Jamila. Muda huo nilijua fika kabisa kwamba atakuwepo sebleni, kwani ndio mahala pake pekee alipokuwa anapenda kutulia akicheza game kwenye simu yake, na muda ambao anakuwa hana kazi. Kabla sijaingia ndani nilisikia nikiwa naitwa, nikageuka na kwa mbali babi akanipungia mkono kuniaga. Sikujali, nikapindua sura yangu haraka na kufunua pazia mlango. Jamila alikuwa ametulia tu kama maji ya mtungini, akipindisha shingo yake kushoto kulia kama vile anacheza mtindo wa kaswida. Na ile game nalipenda. Nilijisemea kisha nikapanda taratibu kabisa kumvizia. Nikazunguka taratibu kabisa mgongoni mwake na kumtekenya mbavuni. Hello Jamila. Oh my God. Alishtuka akageuka akiwa amefura. Mwenzia kujua kama kwangu ilikuwa ni burudani kabisa. Nilicheka kweli kweli na kufunika mdomo vile ambavyo alivyokuwa amevimba Jamila. Unacheka nisa, unajua kama nishtua? Hebu acha ujinga bana. Alijibu ndivyo sivyo, kinyume kabisa na siku zote nilivyokuwa nimemzoea. Sauti ile ilinifanya nikatisha kabisa kicheko. Nikamgusa bega taratibu huku nikiwa namwambia nisamee bure rafiki yangu. Okay, niache sasa. Nimeshakuelewa. Alijibu kifupi tena huku akiwa anatikisa bega zake ishara kwamba nitoe mikono yangu kama ilikuwa ikimtia mzigo mabega yake. Vipi, mbona umenuna sana leo au bado una hasira na mimi? Wala mimi niko poa. Hamna Jamila, uko tofauti leo. Nilimjibu huku nikiwa nazunguka upande wa pili wa kochi na nikachukua nafasi iliyokuwa iko wazi. Nimeshakwambia niko poa Jamal. Oh, basi sawa, lakini na shida sijui utanisaidiaje. Kuhusu nini? Akauliza haraka huku akiwa ananitazama machoni. Macho yake yalikuwa ni mekundu sana. Sikujua ni sababu ya kilio au ni mwanga wa simu, lakini sikujali hilo. Wala sikutaka hata kumuuliza, nikamezea tu rohoni. Hujui? Nikampatia swali baada ya ukimya cha nusu sekunde hivi. Ndio, uniambie ni kuhusu nini? Ah, simu yako bana. Imekuwaje? Ah, nataka niongee na jamaa yangu. Alafu mbona leo wanijibu kasi sana namna hiyo kama mke mwenzio, shida nini? Niko poa. Alijibu hivyo kisha akakata game aliyokuwa anacheza na kunipatia simu. Nikapokea huku nikiwa namtizama yeye, hakutaka kabisa kunitazama. Alitoa mikono begani kisha akaegamia kwenye kochi. Japo hutaki kusema lakini sura yako inaonyesha kabisa kama una hasira na mimi. Nimeshakwambia sina hasira jamani. Eh? Mbona wajishtukia tu? Si umeomba simu, tumia hapo, kamilisha mambo yako alafu nirudishie simu yangu. Amna, kuna tatizo tu ambalo unalo na sijui ni lipi na nani kakuchanganya? Kakuchanganya asubuhi yote, niambie ni lipi hilo? Na kama ni huyo hapo mjinga, nimchukulie hatua, niambie yeye ndo kakuvuruga, si ndio eti? Eh? Kama hutaki kutumia simu nirudishie. Niendelee tuna game langu hapa. Hizi habari unazoleta hapa sijui umezitolea wapi hata sielewi yani. Ah, okay. Kama hutaki kuniambia lakini ingekuwa tu poa kama ungeniambia tu shida nini kuliko hata kunivipia kiasi hicho. Niliongea huku nikiwa na nakiri namba ya Sudi iliyokuwa imetulia kichwani mwangu. Oh, sawa. Naona leo jua litazama asubuhi tu hadi wewe wanifanyia hila. Basi sawa. Line namba ngapi yenye salio? Yoyote. Alijibu kifupi. Nikamtizama kiasi na kubugia pumzi kisha nikaishusha taratibu kabisa kutuliza hasira, kwani majibu yake yalikuwa na kera sana kwenye moyo wangu pasi naye mwenyewe kujua. Kisha nikaipiga namba hiyo kwa kuchagua line namba 1. Vipi? Nikashusha mkono mara baada ya kubaini kwamba Sudi hakuwepo yani kwa muda huo. Atakuwa darasani. Namba yake haipo hewani. Darasani hadi leo Jumamosi, darasa gani hilo? Ah, wewe hujui mambo ya chuo wewe. Taratibu alianza kurudi kwenye mistari na aliuliza swali kwa ananitazama usoni. Mimi sitaki kujua kwa sababu kwani ndio chanzo cha kuweza kunipeperushia ndege wangu mimi. Una maana gani? Umemaliza kutumia? Ndio, lakini sikupi hadi unieleze una maana gani kuongea na mimi ukiwa uko hivyo. Si chochote, we nipe tu niendelee na game langu hapa. Alijibu kwa ukali kidogo. Nikatoa simu na kuruhusu game kisha nikaanza kulicheza mwenyewe. Akatulia akiwa ananiangalia na baadaye akapotezea na kuniacha. Babi ni rafiki yangu tu. Hatuna uhusiano wowote ule wa karibu na au ule wa mapenzi. Hatuko pea. Hatulandani kabisa hata kidogo. Nilijiongelesha huku nikiwa nacheza ile game. Hata mbuyu ulianza kama mchicha tunavyoamini. Hata urafiki nao huzaa uchumba na upenzi na mwisho wa siku huzaa uadui na uhasama. Alijibu kifupi. Una maana gani? Asiyejua maana ambiwe maana. Halafu adabu ya fumbo mfumbie mjinga. Ila mwelevu tu lazima atalitambua tu. Kama wako unafunga ujinga huwezi kufumbua fumbo hili.
Nitakuita mjinga ingali najua kabisa kwamba wanizidi maarifa. Kuvaa suti na tai hakumaanishi kwamba ni msomi sana. Wengine wanazikodi na kuonekana nadhifu na mapambo tu ya kupigia picha. Upara bila akili ni kovu tu dhahiri, au bichwa kubwa bila akili ni mzigo tu kwa mwili. Ah, kumbe kweli kutukania kuchagulia tusie. Nimeamini aise. Niliacha kucheza game na kumgeukia Jamila ambaye aliongea akitizama mbele tu kama yupo kwenye chumba hivi cha mahojiano katika kituo cha polisi. Ni kwa nini Jamila wanifumbia mafumbo leo, au kwa sababu ni ya huyo mwanaharamu ndo ambaye amekupakaza matope? Yeye yuko sahihi sana. Yuko sahihi sana kufika hapa. Hupaswi kabisa kujilaumisha wala kulaumiwa tu na mtu yeyote yule, kwa sababu moyo wake nao unamwelekeza kwako. Nimejifunza kitu tu. Kutunza hisia bila kuzitoa ni kujitakia kitanzi bila kujua. Ni bora tu uumie ukishazitoa tu hisia zako kuliko kuzitunza bila kuzitoa. Unaumia, inauma zaidi ya kuuma, yani ni zaidi ya maumivu. Mimi ni imara tu, nitasimama tu imara, alijisemea kisha akanyanyuka na kutoka kiniacha mle ndani. Wa Jamila, Jamila, nijaribu kumuita lakini hakuitikia. Alitoka na kuonesha akiwa na simanzi nzito kweli kweli. Jamal, ni nani? Jamali, una nini Jamali eh? Jamali, kwa nini unanitesa kiasi hiki Jamali? Kwa nini? Ni mimi tu ambaye unaniweka kwenye wakati mgumu kiasi hiki. Hivyo Jamali, si utoke tu niache nitulie tu. Tizama, mabinti wote hao wamekuwa wakiteseka tu juu yako. Nashindwa moyo wangu mimi nimpe nani? Eh? Sijui nimpe nani moyo wangu. Ingali mdomo haukusema chochote, ulinong'ona nisijue nimpe nani moyo wangu. Hapana, kama ni babi hapana. Nahisi wa kumpa moyo wangu ni Sajida tu. Naona kama vile kuna vimelea vimesambaa kwa kasi sana ambavyo vinaambukiza ugonjwa wa babi potelea mbali. Lakini Sajida nitakufa naye tu. Nimpe nani moyo wangu zaidi yake yeye? Jamila, babi, nope. Sajida ndiye anayestahili kabisa moyo wangu, moyo wa upendo kabisa na ufungua kwako. Sijai kupeleka hisia zangu kwa yeyote yule, basi nazileta kwako. Kama mwanaume lazima nithibitishe ushupavu wangu na ujasiri kwenye maamuzi. Ndio, lazima niamue tu kama kidume. Mimi si wa kuyumbishwa na sitaki kabisa kuyumbishwa. Nilijisemea mwenyewe na kuamua kama moyo wangu mimi nitampa Sajida. Niliwaza na kuwazua, baadaye nikasimama na kutoka ndani humo. Nia yangu ilikuwa ni kumtafuta Jamila, lakini kila pande nilikuwa nazunguka sikuweza kumpata. Uwani na hata kwenye vivuli vya miti pia alivyokuwa anapenda kukaa. Mara chache pia sikumuona. Atakuwa wapi huyo? Nilijisahili, lakini papo hapo wazo likali limeniingia. Nikahisi huenda Jamila vile alivyokuwa ametoka ndani kwa hasira pengine atakuwa ameenda nyumbani kwao. Yes. Nilifanikiwa kugundua hilo. Na miguu ikasaidiwa na macho kuangaza njia ikaniongoza kwenda kwao, ambapo nilifika na kumkuta mamake akiwa yuko nje tu anapembua mchele. Shikamoo mama. Oh, Jamari, marhaba mwanangu, hujambo? Ah, namshukuru Mungu. Vipi hapa nyumbani? Ah, kwema kabisa baba. Baba anaendeleaje? Ah, tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Vipi mama, Jamila amekuja hapa? Dakika chache tu kaingia hapa ndani na sijui hata umemfanyaje mwenzio. Yaani kila siku amekuwa ni mtu wa kulia tu toka jana, hata sielewi. Na wewe humuelewi kama mimi? Kwa nini mama? Nilimuuliza. Mama huyo akasitisha zoezi la kupembua mchele kwa muda, akatoa chini ungo wake na kunitazama vizuri kabisa, kisha akauliza, Jamari mwanangu, hivi unajua nini ambacho mkuta binti aliyependa na kuishia kuumia tu? Hapana mama, kwa nini umeniuliza hivi? Moyo wa mwanamke huwaga ni mdogo sana unapopenda. Vile anapokuona inatosha kabisa kwa furaha yake. Mwanamke ana hisia kali sana za kimapenzi. Akipenda kweli na akiumia huumia kweli yani. Wengine huchukua maamuzi magumu sana. Husikia hata dunia kwamba mtu fulani amejinyonga sababu tu ukisikia kwamba ni mapenzi. Mapenzi ni jambo dogo sana kulitamka, lakini lina uzito mkubwa sana moyoni. Kuna kijana aliimba wimbo mmoja hivi akikashifu mapenzi, alisema kwamba moyo husukuma damu tu na sio kitu kingine. Mwanangu, kisayansi yuko sawa kabisa, lakini moyo husukuma mapenzi kwa ngazi. Pendo ni 90% ya damu tupu tu. Hizo damu zinazozunguka vena za moyo wako husambaa na hayo mapenzi tu. Hakuna moyo hata mmoja unaofanya kazi ya kusukuma damu tu. Huo ni uongo wa wazi kabisa. Penzi limebeba moyo, na ndio maana wachoraji huchora picha za mapenzi kwa mfano wa moyo, kwani ukiumia unaumia moyo na sio macho.
Moyo una siri kubwa sana ya upendo. Kazi yake kisayansi ni kusukuma damu sawa, lakini kwenye pendo, penzi hufanya hata hizo damu zenyewe zisisukumike. Mwanamke ana moyo wa uvumilivu sana, lakini hufikia mwisho na kuchoka kuvumilia. Anapoumia moyo wake hujenga donda ndugu lisilokuwa linapona, au kama likipona huacha kovu lisilofutika. Tambua mwanamke akikupenda, yeye anakuwa amekupenda kweli. Amekwisha kufanya machaguo ya moyo wake wote na anakuona kwamba yeye wafaa. Zisikilize hisia zake na usiwe radhi kabisa kuziacha zikapotea. Yupo atakayezipata siku moja, nawe utazisotea sana. Usitese hisia za mwanamke, anaumia mno. Mimi nimepita njia ambayo anapita mwanangu. Mimi nishapita kitambo tu, hivyo najua hali anayoipitia, hawezi kabisa kusema, ila ukweli ni kwamba naumia sana. Alieleza hayo mama. Oh, hii sasa kwangu imekuwa ni too much. Yaani kila mtu ananisakama tu na maneno yale yale. Yaani hawa watanifanya nirudi chuo kwa miguu hawa. Sio serious. Watanifanya nirudi chuo kwa miguu. Niliwaza nafsini kisha nikamuelekezea swali mama huyo. Umesema mengi mama, japo ambayo niliyoyasikiliza mengine yameniponyoka tu. Hivyo nifumbulie, una maana gani kusema hivyo? Hayo tunayosema kwa ajili ya Jamila au kuna kitu gani mama? Hapana mwanangu, siku zote mchagua jembe si mkulima. Mimi sikuchaguli wala sikupangii. Kuna msemo unasema kwamba mchamba kwingi hujitia dole. Nisiseme sana tu, lililobaki kwako ni jukumu la kusafisha tu njia wewe upite kulia ama kushoto. Mie nilikuwa nakupa somo tu mwanangu, ujue namna ya kuweza kuishi na mwanamke. Wanasemaga kwamba chongo kwa Mnyamwezi, kwa Mswahili amri ya Mungu. Ama hakika. Nilijisemea nafsini kisha nikapunguza kima kidogo na kumkabidhi simu ile. Basi mama, yatosha kwa leo, acha nikafikirie kwa kina mti gani nafuu kwangu. Kwa mapumziko nitaamua tu ni gani ambalo ni tamu la kulila, nisije paramia limawe. Nilimweleza kwa utani tu huku tukicheka kwa pamoja, kisha nikamwomba ruhusa. Tukaagana huku akisisitiza sana kwamba niwe makini sana kwa machaguo. Nikiwa niko njiani kurudi nyumbani, kichwani maneno yake yakiwa yanatembea ubongoni mwangu, si yake tu, hata maneno ya baba pia yalishabiana kabisa na maneno ya mama yule. Nisipokuwa makini nitapotea njia. Hata nilikuwa nategemea itakuwa nifikisha kuwa wakili, itapotea machoni mwangu. Naona hadithi ya maisha yangu inakwenda kubadilika sasa. Nyota ya Shah Rukh Khan imeingia sehemu mbaya kabisa hakika. Sawa, nashukuru Mungu kuniingiza kwenye bahari ya huba. Nyuma nikiona mapenzi, katikati mapenzi, mbele mapenzi, kila sehemu mapenzi. Yani mimi ni Jamal na sio Shah Rukh Khan. Nilijisemea kisha nikaongeza mwendo kwa hatua ndefu ndefu kweli kurudi nyumbani. Lakini kabla sijafika nilifanya mageuzi haraka, nikaonelea vyema kabisa, nikajiliwaza akili yangu kwa kufanya matembezi tu. Nilifanya matembezi kwa siku nzima hadi usiku ulipokuwa umefika. Nikarejea nyumbani yapata majira ya saa 2 hivi. Nilimkuta babi akiwa yuko nje amekaa tu peke yake kwenye msingi wa nyumba. Unatoka wapi usiku Jamari? Sio biashara yako kujua. Si unijibu hivyo wewe? Narudisha jibu lako hilo kwa sasa. Najua sio biashara yangu. Sasa kelele cha nini? Tuliza mshono. Sawa. Lakini nimekungojea hapa kukupa taarifa tu kwamba kesho narudi shule. So mimi nitafanyaje sasa? Unataka nauli au? Sikukuita. Kama umekula nauli kwa kujipendekeza kwako, utajua tu mwenyewe, utatembea kwa miguu hadi Mwanza. Nilimjibu kifupi na kwa mauzi kweli kweli, huku nikiwa napiga hatua nikazipande ngazi niingie ndani. Babi alinyoka haraka haraka sana na kutanda mlangoni. Sio hivyo Jamari. Nini sasa? Kwa nini una kauli ya upole tu ukaongea na mimi? Unajua kwamba unanichekesha sana babi. Yaani nashindwa kabisa nikuweke fungu gani aise. Hata kama nikupe wewe ni kipepe. Chizi kupenda mrozi sijui unanitaka unitoe ndagu sijui hata sikuelewi yani. Yaani sijui masikio yako waga hayasikii, wewe ni taila pindukia. Nilizani kwamba eti machizi wanaishi milembe tu, kumbe kuna machizi wengine wapo wanatembea tu. Kwa hiyo unataka nikupake mafuta nikupetipeti we kama nani? Eh? Na kuuliza nikupake mafuta wewe ndiye ambaye umenizaa? Hebu pita kushoto bana. Sijakuita hapa, utajua mwenyewe unatoa wapi nauli. Wanishangaza sana ise. Sijakuomba nauli Jamari. Nakuomba walau tuongee tu kwa amani. Ili weje? Nilijibu kwa kumkatiza kauli. Alikaa kimya cha muda akanitazama kisha akapisha mlangoni. Okay, kama sio lazima sawa. Usiku mwema. Utajijua mwenyewe uso usio na haya. Yaani mtu mwenyewe hata ueleweki mbele wala nyuma. Uje unisumbue tu hapa. Jibebe mbwa wewe. Eh? Unanichafulia tu CV yangu tu.
Niliachia neno kali kabisa. Babi akasimama na kugeuka nyuma, akatikisa kichwa kisha akageuka mbele na kuelekea chumbani kwake, chumba kilichopo nje kidogo kabisa na mlango wa sebule. Hodi baba. Niligaili kwenda jikoni kuangalia chakula, nikaamua kwenda kumsalimia baba. Tukaongea mawili matatu. Lakini baba, hilo swala halipo, yeye kama anakwenda ni bora aende tu. Anipunguzie jamu, yani anafanya siku yangu iwe na mafundo mafundo tu ya asila. Yani kila ninapomuona siwezi baba, ni bora tu moyo wangu nikampa tu Jamila au mwanamke mwingine na sio babi. Babi umempenda wewe baba, lakini mimi sina hata chembe ya hisia kwake. Nimejitahidi kuelewesha we, naona sasa nimeshindwa na kuachia wewe maamuzi, alisema baba. Maneno yake yalijirudia nikiwa nipo kitandani nikiwa nautafuta usingizi. Babi, babi, kila nigeuka huku babi, nikitembea babi, mwisho nipate stress kwa ajili ya ushenzi wake tu. Kwani akiondoka ananipunguzia mimi nini? Aende zake bana. Ala, akunyimae kunde anakupunguzia machungu, apite kushoto bana. Ala, nijisemea nikavuta shuka hatimaye gubi gubi. Hata hapo nilikuja kuzinduka nikiwa natikiswa. He, we Jamila, umeingia chumbani kwangu? Niliamka na swali baada ya kufumbua macho na kumkuta Jamila usoni mwangu. Nikuulize wewe, umelalaje bila kujifunika shuka wala kubadili nguo? Alijibu hivyo, nilitambua na kucheka kwani usiku wa jana nilisahau kufunga mlango. Nilivyojitupia ndivyo nilivyokuwa nimelala. Amka sasa, leo umelala sana, muda wa chai tayari. Sinywi kama kapika mwendo wazimu huyo. Sinywi. Labda mimi ndo niwe mwendo wazimu kwa niaba yake. Una maana gani? Ina maana una bali kwamba ameshaondoka. Alafu punguza ukali wa maneno. Yule dada yuko pisi sana hisi. Yaani cheki. Kaniachia saa yake hapa, utamuhitaji kwamba ni mwendo wazimu na wewe. Acha utani babi. Oho, nimekuwa babi mara hii. Samahani bana. Niambie, ni kweli ameondoka? Mbona kitambo tu. Kashaenda kitambo sana, toka saa 12 hivi. Wewe saa 4 hii ndio unaanza kumuulizia? Hayupo, kashaenda huyo. Ila ametuachia ujumbe wako, alisema Jamila. Kufika hapo moyo wangu ulilipuka. Nilidhani kwamba babi ananitania usiku wa jana. Uko wapi? Niliuliza, akaonyesha drawer ya kitanda nilichokuwa nimelalia mimi. Huu ndio ujumbe? Nikamuuliza Jamila, akacheka kisha akasema, fungua, anasema kama ameweka umo. Alijibu, nikanyuka haraka haraka na kufungua drawer ile. Nilikutana na bahasha ya kaki ikiwa imetuna kweli kweli. Nikafungua kwa tahadhari huku Jamila akiwa ananifuatia kwa makini sana. Nilikutana na simu aina ya Nokia Smart Kitochi na ndani yake kulikuwa kuna karatasi ambayo ilikuwa imekunjwa vizuri kabisa. Nikaachana na ile simu, nikafungua karatasi ile. Macho yalilengwa na machozi bila hata kutarajia kadri nilivyokuwa nazidi kusoma maneno ambayo ni machache tu yalikuwa yameandikwa kwenye hiyo barua. Kilema mpe gongo, maskini mpe mtaji, tajiri mpe dua, mpenzi mpe mapenzi ya kweli. Vyote nashukuru nimevimudu. Usiponipenda wewe, atanipenda Mungu siku ambayo atakayokuwa ameniita. Furaha yako pekee ni kuniona kwamba nikifa nipotee kabisa kwenye uso wa dunia. Nashukuru vyote naviweza, na itakuwa ni bahati mbaya sana kwako kama utajua babi alikuwa nani kwako. Kilema mpe gongo. Nisamehe kwa maudhi yangu yote ambayo niliyokufanyia. Sikuwa na njia yote ile ya kuweza kukwepa hisia zangu kwako. Jamari, we ni mbora kwangu, uliyeziteka hisia zangu nje na ndani, ndani na nje. Najua kwamba natangulia, ila ipo siku isiyokuwa na jina tutaonana. Kilema mpe gongo, mpenzi mpe mapenzi ya kweli. Daima nitakupenda na kukumbuka Jamari. Nakupenda, unaugusa moyo wangu hata kama nitakuwa mbali nawe mpenzi. I love you so much. Mwah. Mpenzi msikilizaji, mpaka sasa bado sijui nani nimpe moyo wangu. Hebu nishauri. Wewe unayefuatilia simulizi, nishauri nani nimpe moyo wangu? Kati ya Madam, Sajida, Jamila au Babi, nani nimpe moyo wangu? Babi kaniachia ujumbe huu. Jamila bado anaumia, bado anaendelea kuonyesha mapenzi mpaka sasa. Sijui nikutana na Madam mambo yatakuwaje. Bado Sajida alinitolea nje nilipoeleza hisia zangu. Yaani bado sielewi. Japo mimi nimekata shauri kwamba nampa moyo wangu Sajida ambaye bado amenikataa kabisa mpaka sasa. Eti nimpe nani moyo wangu? Kilichoendelea basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi kwamba sijui nimpe nani moyo wangu. Tukutane katika sehemu ya 5 ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix.